Damu ya soka inanisukuma kuweza kuwatafuta wenye mpira wao kuweza kujua, je, mpira wetu mpaka sasa umetoka wapi na umefikia hatua gani na unaelekea wapi. Hapa tupo katika maeneo fulani hivi ya Buza, tunamtafuta mdau wa soka na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Ali Yanga. Anayepata taarifa hizi kwamba anaishi katika kipande hiki, tumenyapia nyapia, lakini tunaenda naye kuzungumza kuangalia ni jinsi gani mbali na maisha yao ya soka, nyumbani kwao wanaishi vipi na majirani zake na familia yake kiujumla. Lakini hapa kuna conjunction, sijajua hapa si maeneo gani, labda nipate wasaa kuweza kuwauliza wadau kwamba kama wanamfahamu na kama wanamfahamu Ali Yanga anakaa pande zipi kwa ajili ya kwenda kupiga naye stori mbalimbali kuhusiana na maisha yake ya soka na maisha yake ya kiujumla. Bro, mambo vipi?
Shawaje bwana?
Fresh kabisa, uko poa?
Kama kawaida.
Ndugu yangu, sisi tunamtafuta Ali Yanga, tumeambiwa anaishi mtaa huu. Ali Yanga hapa anaishi kipande kipi?
Anakaa hapo mbele hapo.
Unanyosha hii barabara?
Ukinyosha barabara mbele tu hapo, nyumba kadhaa tu kutoka hapa.
Nyumba ngapi kwake?
Kama 4-5 hivi ushafika.
Da? Sawa, ngoja tukamnyapie Ali Yanga kuweza kujua ni mazingira gani anaishi, anaishije na majirani zake, wadau wote wanaomzunguka, hususan katika maisha yake ya soka na nje ya soka. Tufate. Sisi ndio J&R Mtita TV, tuko namna hiyo kuweza kuzungumza na wadau hususan wapenda soka. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa, damu ya soka inanusukuma kuweza kufanya mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya soka. Niko na director Wilvin kwa usawa zaidi, ambaye ni kijana mdogo sana lakini mwenye akili nyingi sana hususan kwenye masuala ya video production. Mfuate Instagram kwamba hashtag director Wilvin Trendy, anaweza kupatikana hivyo kwa ajili ya kuweza kumjua ni nani. Asante, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Naam, kwa mujibu wa maelekezo, nguzo hii hapa nahisi ndio nyumba ambayo anaishi shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Ali Yanga. Ngoja tumgongee, sijui kama atakuwepo au kashaenda kwenye mitikasi zake za kutafuta ugali. Ali Yanga wenyewe, hodi. Mbona watu kimya? Hodi. Mwenyewe bwana, tumemkuta hapa Ali Yanga. Mzee ni aje?
Karibuni, mbona surprise kama hivyo?
Kama kaa.
Karibuni ndani.
Naona ndo naamka nini mzee wangu?
Nilikuwa nimejiandaa, si unajua maisha yetu 1200 haya mpaka sasa hivi nimejiandaa nitoke lodi.
Uko live sasa, tumemnasa, uko live J&R Mtita TV.
Nashukuru kwanza, karibuni kwanza tuongee vizuri.
Na ndo hivyo ndugu yangu, turudishe geti kidogo.
Kweli aisee, maana hii surprise hii. Mmefikaje huku?
Ndo hivyo yani siku zote yani sisi ndo damu ya soka, tunasaka wana soka kuweza kujua mambo mbalimbali kuhusiana na soka mzee wangu.
Da, basi mimi nashukuru Mungu. Nyumbani ndio hapa.
Naona wao ulikuwa udobi kidogo unafuafua.
Si unajua kidogo kidogo.
Tumemkuta nyumbani tu tumemvamia, lakini ana jezi bukta ya Dar es Salaam Young Africans. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana mapenzi ya dhati na klabu yake Ali Yanga.
Oi.
Umesikia mzee wangu, basi kavaa hata t-shirt tuweze kuzungumza kidogo hapa. Na sisi tutatulia hapa maeneo haya. Naam, kama hivyo mtazamaji wa J&R Mtita TV, sisi hapa tupo nyumbani kwa Ali Yanga kama jinsi ambavyo unatazama. Tumemkuta alikuwa anafuafua kidogo, lakini sasa sisi haiwezi kutuzuia kuweza kukuletea yale yote ambayo yatakayojiri hapa hususani kwenye anga za michezo. Lakini mbali na michezo, maisha yake jinsi yalivyo. Yeye anaipenda Yanga. Yanga inampa nini hasa mpaka anaweza kuipambania kwa kiasi hicho? Maana kila akikaa yeye Yanga Yanga. Na hata ukimwangalia Ali Yanga, staili yake ya kunyoa yeye ameweza kufanana na Jesus Moloko. Hii tutamuuliza kwamba yeye imekuwaje kwaje mpaka anaweza kufanana na Jesus Moloko. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa Ali Yanga.
Kama kawaida. Ndio mimi hapa.
Watazamaji wanahitaji kujua, ashakuzoea Ali Yanga, Ali Yanga, jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Ali Hassan Musa. Ali Hassan Musa almaarufu Ali Yanga.
Imekuwaje sasa kuna klabu nyingi sana ambazo zipo, imekuwaje ukaichagua Yanga tu?
Yanga Yanga ndo kila mtu na mapenzi yake na uchaguzi wake kwa nini ambaye ashabikie, nini asishabikie. Mimi nimejikuta tu toka nazaliwa naipenda Yanga hivyo.
Yaani toka unazaliwa tu unaipenda Yanga.
Ya, toka nazaliwa tu mimi najikuta tayari ni Yanga kindakindaki.
Sasa tangu uanze kuishabikia Yanga, je, ni faida gani ambayo unaipata hasa wewe kama ni mshabiki wa Yanga?
Kwenye faida au kwenye kufanikiwa kupenda Yanga, mimi mpaka sasa hivi kusema kweli sina mafanikio yoyote. Zaidi ni hiyo tu kwamba ukipita mtaani Ali Yanga, Ali Yanga nini, yani ile tu kujulikana nini, lakini kwenye kufanikiwa yani labda kimaisha, bado sijafanikiwa. Bado.
Sawa sawa. Sasa turudi, ukifuatilia akaunti yako ya Instagram hasa kwenye bio pale umeandika ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Hii kwako wewe imekuwaje kuwaje mpaka ukatambulika au ukawa maarufu kiasi hicho?
Ya kufuatiliwa, yani nafuatiliwa kwa sababu watu wananiona kwenye mechi, wananiona kwenye interview tofauti, sehemu tofauti tofauti, na jinsi ambavyo nimenyoa hivi kama Morocco. Kwa hiyo yani vile watu wanavyoniona mtaani na wanavyoniona kwenye TV, kwa hiyo ndo watu wananifuatilia, umeona kwenye Instagram, wapi wapi hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kufuatiliwa, nafuatiliwa sana, ila kwenye mafanikio bado.
Sawa, kitu gani ambacho kimekushawishi wewe kuweza kunyoa kama Jesus Moloko?
Ya, mi kwanza napenda muonekano, yani kichwani kwangu mimi napenda muonekano, yani napenda tu ile kitu ambacho yani nikifanya kichwani kuonekana. Ndio maana unakuta naekaga style tofauti tofauti. Mwanzo nilikuwa nimeweka tu upande mmoja hivi, nikawa nimebadilisha, sasa hivi nikawa nimekata way. Kabla ya kupaka bleach nilikuwa nimekata tu way hivi, umeona hivyo. Kwa hiyo baadaye tena nikapaka bleach. Kwa hiyo napenda muonekano wa nywele, yani napenda tu kubadilisha badilisha muonekano wa nywele. Hata kwenye unyoaji sasa hivi nataka ninyoe hivi. Mwanzo nilikuwa nanyoa hivi kabisa hivi kiduki na kapa, afu mwanzo nilikuwa nachana. Kwa hiyo napenda muonekano wa nywele, na hivyo sasa hivi nimeweka hivi kama Morocco. Hivyo yani napenda tu nionekane.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona hapa yako.